Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jina langu naitwa Mohamed Kasim Chande, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya sisi na ninyi kuweza kukutana mahala hapa kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania na hata wale ambao sio Watanzania waliopo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa maana tunaamini kupitia waandishi wa habari, vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii, dunia imekuwa ipo kiganjani mwetu kwa sasa. Kwa hivyo tunaamini kupitia uwepo wenu waandishi wa habari, habari hii basi itakwenda kuwafikia Watanzania wale waliopo ndani na hata waliopo nje ya nchi yetu ya Tanzania, lakini na hata wale ambao sio Watanzania. Lakini jambo la pili, tunapenda kuwashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kuweza kufika mahala hapa kujumuika na sisi ili kuweza kuwa sehemu ya kufikisha ujumbe ambao sisi leo tunahitaji kuufikisha kwa jamii ili ninyi muweze kuufikisha sawa sawa. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu na tunawaahidi pia ushirikiano na kuendelea kuwa na nyinyi kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini shukrani za mwisho na za kipekee kabisa ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi amekuwa akifanya mambo mengi makubwa katika nchi yetu na ameitoa sehemu moja na kuipeleka sehemu nyingine. Lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo ameendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano wa Watanzania, kwa sababu bila amani, nyinyi mnajua kwamba tusingeweza kuwepo mahala hapa tukawa tunazungumza kwa utulivu na kuelewana. Kwa pongezi kubwa sana ziende kwake kwa mambo mengi aliyoyafanya na ambayo anaendelea kuyafanya, ambapo kimsingi kwenye mambo mengi katika mipango na mikakati ya utekelezaji mama amevunja rekodi. Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza sana, na tupo hapa pia kwa ajili yake mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, leo tupo hapa, mimi nina mambo mawili ya kuzungumza na ninyi. La kwanza, najua inawezekana mnajiuliza nyinyi pamoja na wanaotutazama kwamba hawa Mtetezi wa Mama ni nani na wanafanya nini na wako wapi? Kwa niko hapa mimi kwa ajili ya kuwapa introduction kuhusiana na Mtetezi wa Mama. Mtetezi wa Mama ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zote za nchi yetu katika eneo husika. Kwa maana taasisi yetu pia inajihusisha na masuala ya kijamii, kisiasa pamoja na mambo ya kiuchumi. Na ndio maana sisi tunasema ni watetezi wa mama, ambapo kimsingi jambo letu la kwanza na kipaumbele chetu cha kwanza ni kumtetea na kumsemea mema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Taasisi yetu ya Mtetezi wa Mama imejipambanua na ipo katika maeneo mbalimbali. Tupo nchi nzima, kuanzia kwenye mitaa, kata, mkoa mpaka taifa. Na tumekuwa tukimuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, iwe kwenye kuzindua miradi, Mtetezi wa Mama tunakuwepo, iwe kwenye ziara za kawaida, Mtetezi wa Mama tunakuwepo, iwe kwenye maafa, Mtetezi wa Mama huwa tunakuwepo. Mara ya mwisho tulikuwepo kule Hanang kulipotokea matatizo baada ya yale mafuriko, Mtetezi wa Mama tulikuwepo na tulifanya kile ambacho tulikifanya kadri ya uwezo wetu. Kwa sisi kazi yetu kubwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndiyo jukumu letu kubwa, kumuunga mkono na kuwa naye popote ambapo atakapokuwepo. Kwa mahala ambapo mama yupo na sisi Mtetezi wa Mama huwa tunakuwepo. Na ndio maana sisi tuna kauli mbiu yetu tunasema Mtetezi wa Mama,
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa kwa hoja.
Tanzania wote, ukimvaa tunakuvaa kwa hoja. Sisi utakapokuwa unataka kumvaa Mheshimiwa Rais na sisi tutakuvaa, lakini hatutakuvaa kwa ngumi, sisi tutakuvaa kwa hoja, kwa sababu hoja zipo, Tunazo, na ndo maana tunasema watetezi wa mama tunatetea na kuongelea kwa evidence ambazo zinaonekana. Lakini pengine watu wanaweza wakasema, na maswali yamekuwa mengi, watu wanasema kama mtu anafanya vizuri, kwa nini nyinyi mnasema watetezi mnamtetea? Tunamtetea kwa sababu anafanya vizuri, lakini kuna wale watu ambao wanataka kuonyesha kwamba hafanyi vizuri kwa makusudi, kwa sababu ambazo wao wanazijua. Kwa hiyo hapo sisi ndipo tunapochukua nafasi yetu na kuyasema sasa yale mama ambayo anayafanya na kuwaonyesha kwa vitendo mambo yote ambayo mama anayafanya. Kwa ufupi, huo ndio utambulisho wa taasisi yetu ya Mtetezi wa Mama. Kama nilivyosema, tupo nchi nzima na tumekuwa tukipambana na kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mambo mbalimbali. Lakini leo kuna tukio jingine pia tunamtambulisha rasmi msemaji wa taasisi yetu ya Mtetezi wa Mama mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu, kaka yangu Bwana Madebe Othman Lidai, nyinyi mnamuita Madebe Lidai au Nabii Mswahili. Huyu bwana ndio msemaji rasmi ndio msemaji rasmi wa taasisi ya Mtetezi wa Mama kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa lakini mwisho kabisa tutakuwa tuna tukio ambalo leo tunakwenda kulitambulisha rasmi baada ya kutufahamu sisi Mtetezi wa Mama ni nani na tunafanya nini. Tutakuwa tuna jambo ambalo tunakwenda kulitambulisha rasmi ambayo inaitwa Samia's Day. Sasa Samia's Day ni nini? Kwa sababu tayari tumeshamtambulisha msemaji na yupo, mimi niishie hapa kwa kusema Mtetezi wa Mama.
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote. Ukimvaa na kuvaa kwa hoja.
Mtetezi wa mama.
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote.
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa kwa hoja.
Ukimvaa na kuvaa kwa hoja.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeteuliwa, lakini pia nishukuru uongozi wa Mtetezi wa Mama katika mkoa wa Dar es Salaam baada ya kuona eneo ambalo mimi naweza nikalihudumia. Awali ya yote nipeleke shukrani kwa serikali yangu, lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hangaya, sisi tunamuita Hangaya, kwa makubwa aliyoyafanya na amani iliyotukuka, jambo ambalo limepelekea mpaka mimi kuteuliwa kuwa msemaji wa Mtetezi wa Mama. Amani ilihusika sana. Lakini yote kwa yote, mimi hapa nimepewa jukumu la kusema Samia's Day ni nini, Samia's Day kuna nini, Samia's Day kuna kitu gani, na kitu gani ambacho wamekiandaa Mtetezi wa Mama ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mi labda nikumbushe, ifahamike kwamba tarehe 27 mwezi wa kwanza ni siku ya kuzaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Hangaya Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tarehe 27 siku yake ya kuzaliwa, sisi kama Mtetezi wa Mama ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumejaribu kuangalia kuna nini ambavyo tunaweza kwenda kuvifanya ili kuonesha kama tumeungana na tukio hilo siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza. Jambo la kwanza tunalotaka kwenda kulifanya katika ile tarehe ya kwenda tarehe 27, yani tunamaanisha kuanzia tarehe 20 kuelekea tarehe 27 wiki ile, kuna mambo mengi ambayo tumeyapanga kwa ajili ya kuleta motisha, lakini pia kwa ajili ya watu wasisahau siku ile ya tarehe 27 kuelekea lile tukio muhimu kabisa la siku ya kuzaliwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la kwanza, tutakuwa na kutembelea katika vituo vya watoto yatima. Tutafanya hizo ziara pamoja na kwenda kuwashika vituo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Hapa namaanisha wilaya zote tano zilizopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tutasaidia wenye ulemavu, lakini bado haitoshi, Tutawasaidia wajawazito waliokosa msaada ambao wako mahospitalini katika hospitali tofauti tofauti ambazo zipo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini bado haitoshi, pia tutawasaidia na wajane. Unajua bwana, mtu akifiwa sio kwamba ndo kamaliza, na sisi tunajiwekeza humo katika kuonesha kwamba tuko nao pamoja kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo pia tutawasaidia wajane kupitia vituo ambavyo tofauti tofauti, naamini mkoani hapa vipo, navyo tutavishika mkono. Bado haitoshi, tutafanya ziara kubwa sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Yaani maana yake tutatembelea miradi yote. Hapa ndo kwenye hoja sasa. Hapa tunavyokuambia kwamba tunakuvaa kwa hoja, tunakwenda kukuonesha hoja za msingi. Maana ujue kuna watu kimsingi wana macho ila wanaishi wakiwa chongo. Nikisema chongo naeleweka au ni lugha tata? Yaani ni kwamba anaona ila psychologically yake inafanya haoni. Yaani hata kama ukiweka lami yeye anatafuta sehemu palipotoboka apasemee. Sasa sisi tunaenda kuvunja ule mzizi wa fitina. Na hii ziara tutaifanya. Kitu kingine niombe na waandishi tuungane ili watu waje kuona kwa evidence kwamba mama amefanya nini ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mtetezi wa mama.
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tutakuvaa kwa hoja.
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote.
Lakini pia pamoja na haya matukio bado tumeweka mianya ya watu wanaotaka kujumuika nasi kwa namna moja ya uwezeshaji au namna nyingine, kwa sababu haya yote ni masuala ambayo yanahitaji huruma na upendo ili kuonesha ni namna gani tumewiwa kupitia haya maeneo. Kwa hiyo jambo kubwa ni kutembelea miradi, lakini kuwashika mkono watoto yatima, wajane, wajawazito ambao wamekosa msaada wako mahospitalini, nao tutakwenda tutawasaidia. Haya yote tutayafanya ndani ya documentary ambayo siku hiyo ya tarehe 27 tunatarajia kufanya tukio kubwa sana, ambalo katika hilo tukio moja ya kitu tutakachoenda kukionyesha ni documentary ya ziara ambazo tumezunguka katika mikoa, katika maeneo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kwa leo naomba hiki ndicho kikubwa ambacho tulitakiwa tukiwasilishe. Na mimi kama msemaji bado utaratibu unaendelea, nimruhusu makamu mwenyekiti hapa naye kama kuna eneo ambalo linaonekana lina tija au sisi tumeghafilika kidogo aweze kulapsha kidogo ili muweze kujua kwa kina zaidi. Mtetezi wa mama,
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote,
Mama anatosha, tumaini la Watanzania.
ukimvaa tunakuvaa kwa hoja.
ukimvaa tunakuvaa kwa hoja.
Mimi sina mengi ya kujaladia. Ninachojua mama anatosha, tumaini la Watanzania wote. Na kwa hakika ukimvaa tutakuvaa kwa hoja. Taasisi yetu mwenyekiti wetu ameshaitambulisha, na wengine wanataka kujiuliza hivi, kwa nini taasisi hii imesajiliwa kwa utambulisho wa mama na mtoto, alafu tunamsemea rais wa nchi Mama Dr. Samia? Kwa nini? Hapo nitaka nijaladie kidogo. Sisi tuna usajili huo, lakini kumbukeni rais wa nchi ni mama, na maana yake nini? Huyo ndio first lady, mama namba moja katika nchi, na sisi tunamtetea mama. Hivi tunakwepaje jukumu la kutomtetea huyo? Ndio maana tumeingia kichwa, miguu, mikono, kiwi mpaka vidole, yaani tumeingia kindakindaki kuhakikisha huyu mama tunamwombea, anasimama, anaiongoza nchi kwa maombi na dua za watu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amsaidie, kwa sababu huyu akitetereka, sisi mtetezi hatutakuwepo, hii taasisi haitakuwepo, maana nchi itaingia kwenye dhama, hatutaweza kustahimili. Kwa hiyo huyu mama tuna kila wajibu wa kumwombea, kumtetea, kumsemea kwa mambo mazuri anayofanyiwa Tanzania. Nilikuwa najaradia sehemu hiyo, lakini niingie kwenye sehemu ya pili. Hoja hizi tulizozitangaza, tunahitaji msaada wa wadau mbalimbali.
Kwa sababu sisi taasisi ni changa, wadau mbalimbali wanaoungana na sisi kuyasemea mambo mazuri aliyofanya mama, watuunge mkono. Hata misahafu inasema nitakwendaje bila kutumwa na bila kupewa nyenzo za kufanya. Sisi ni wachanga, tunaomba wadau, makampuni, taasisi za watu binafsi watusaidie kwa hali na mali kuhakikisha adhima yetu ya kuangalia mambo yote miradi yote iliyofanywa na serikali anayoongoza Dr. Samia Suluhu Hassan tunaitangaza kwa dhahiri bin shairi, maana tumeiona na watu wa Tanzania tunawashuhudia. Haya ndiyo yaliyopo. Wengine kwa Dar es Salaam, mambo yaliyofanywa wilaya ya Temeke watu wa Ubungo hawayajui. Rais amepeleka hela nyingi kwenye serikali, yaliyofanyika Ubungo watu wa Kigamboni hawayajui. Sisi kazi yetu ndio hiyo, tunataka kuambia Watanzania zilongwa mbali, vitendo mbali. Mama amefanya haya, ndio aliyofanya, watu saidie. Nilikuwa najaribu kujaradia maeneo hayo, lakini mengine yote wenzangu waliosema wamenifilisi kwa kweli. Nakushukuru mwenyekiti, umeupiga mwingi sana. Asante.